Hivi hawa wanaume wana shida gani kwani? Kila mwanaume ananifuata, ananitongoza ili anataka awe na mimi. Hivi wanaambiana, wanatumana au ni vipi? Cha ajabu sasa wote wanakuja ni maskini, wote ni kapuku. Hapana, sio kweli. Au mimi nina nini? Na kitu gani labda kinachofanya wanifuate? Mimi ni mzuri kuliko wasichana wote hapa mtaani? Hapana, sio kweli. Lakini sio mbaya. Kwa kuwa wamenifuata wenyewe, basi mimi nitajua kucheza nao. Na nitacheza nao kama jinsi wanavyotaka. Nitacheza nao. Kwa hiyo usijifanya wanaume ni vidume. Acha na mimi nionyeshe ujike wangu. Sija kucheza nao. Eti wananiita binti wa kitaa.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pei.
Samahani sana kwa kupotezea muda wako.
Hata usijali.
Aise, Fei imetokea kukupenda sana. Sio siri. Nimeshindwa mpaka kuficha hisia zangu.
Hivi we kaka, unajielewa kweli wewe?
Kwa nini?
Yaani maneno yako yamenitia hadi kichefuchefu, mpaka najisikia sikia vibaya.
Eh?
Hivi kwa muonekano wako wewe, eh? Jinsi ulivyo, una haja ya kuniambia maneno kama wewe mimi? Mtoto mzuri kama mimi kabisa. Na mimi kabisa nikubali kuwa na wewe. Mtu gani wewe? Yaani hata muonekano huu unaangalia shati lenyewe limepauka. Ina hata halieleweki. Sijui umeligeuza. Angalia mtu mwenyewe unatembelea mindala. Mikanda, yani mikanda mbili ya chooni unakuja unatutembelea huko. Nywele zenyewe hizo mziangalie milasta ile hata kuna nili, yani hata kuosha yani hata hizo sheki zina mavumbi tele. Hata yani kabisa unaweza kutoka na mimi? Yaani nikikuangalia yani Mungu wangu. Yaani huwezi kabisa kutoka na mimi, bado hujafikia level hiyo kakaangu.
Sikia nikwambie kiswaswadu au sio? Yaani kwanza kukutongoza yani kama bahati. Yaani namaanishaje kwamba ni masaa akirudi nyuma afu tupishane hapa siwezi nikakutongoza tena. Si unanielewa? Yaani sijui nimepishana nini? Eti nimekutongoza. Sasa wewe mbona ndugu yangu sura huna, shape huna, hujapendeza. Eti afu nimekutongoza. Nisamehe, nahisi nimekuongopea. Yaani sijakupenda hata kidogo yani. Nimekuongopea yani. Na kuna watu wamekwambia wewe mzuri.
Kakaangu sikia nikwambie, kama ulijui mimi ndo mrembo wa hapa kitaani. Mimi ndo miss. Mimi ndo kila kitu. Hamna msichana yote ambaye anaweza akanifikia mimi kwa uzuri upo. Wanionaje kwanza? Hivyo niangalia kwa oga? Hey, kakaangu sikia nikwambie. Wajishaua tu kwa sababu tayari nimeshakukatalia, ila una lolote. Kwa taifa yako mimi siwezi nikatoka na watu kapuku lokoloko kama wewe. Natoka na watu wenye hadhi zao, watu wenye pesa, watu wanaojua kuvaa vizuri, kulamba, watu wanaojielewa. Sio hata mia ya kiwembe ya kushevia hizo ndevu zako huna.
Cha kushangaza nini? Na kushangaa unalinga afu hata shape yenyewe hauna.
Sina shepu, sina uzuri. Umeongea wewe, ila habari ndio hiyo. Siwezi kuwa na mtu kama wewe. Alafu siku nyingine usije ukarudi. Wewe sio hadhi zangu huko.
Na siwezi kurudia.
Ah, kwenda.
Maisha straight.
Ah, dada, sister, samahani. Kwanza nashukuru kwa sababu umeitikia wito eh. Kiukweli mimi labda niseme tu hisia zangu ambazo mimi zipo katika moyo wangu. Sio mara ya kwanza kukuona. Wewe mwanamke unanivutia sana. Yaani kiukweli wewe mwanamke ni mzuri. Hapa mtaani kote kila mwanaume anatamani kuwa na wewe. Hata mimi mwenyewe pia nahitaji kuwa na wewe. Labda nielezee hisia zangu. Nimetokea kukupenda sana. Lakini inawezekana karibu kwenye moyo wangu.
Hivi wewe kaka, umetumwa? Hivyo ukijiangalia jinsi ulivyo, yani hivi. Mungu wangu. Mbona hadhi yako haiendani kabisa na mimi? Emjiangalie haya manywele. Kuchana hujachana. Angalia t-shirt yenyewe hata haieleweki. Unanuka jasho. Hivi umeoga kwanza leo?
Dada.
Hivi ukiangalia, ukijipandisha, ukijishusha, afu ukiniangalia na mimi. Eh? Unaweza yaani ukiangalia mimi ni type yako, mimi ni size yako kabisa kabisa. Sikia nikwambie kakaangu, mimi sitoki na wanuka jasho kama nyie, watu mlokopo rafu rafu kama nyie, yaani hata kuvaa hujui. Natoka na watu na hadhi zao, watu wenye pesa, watu wanaomiliki magari. Yaani wewe ninavyokuangalia tu huna chochote, yaani hata mimi hapo huna. Kwa uwezo ukanimiliki. Katafute nongonongo wenzako huko wamejaa tele hapa mtaani, lakini huwezi ukatoka na mrembo kama mimi. Yaani
Mimi naenda.
kakaangu, mimi nikosi gani? Ni magari. Mimi mtoto kutembelea gari.
Moja. Ah, sio mbaya. Dada. Dada, samahani. Nikwambie tu kweli dada. Yaani siku ya leo yaani siku yenye bahati sana hapa mtaani kwetu. Yaani sijawahi tokea nianze kukaa hapa hamna mwanamke mzuri anayepita ila wewe. Kwanza nahisi umetia baraka hapa eneo letu hili. Barabara hii unaijua kitambo, hamna mtu anayepita, ni dada mzuri. Ila labda nikuweke tu wazi. Yaani kwa jinsi ulivyo mdogo mdogo hivyo, ukikaa na mimi unanenepa, unakuwa mnene. Alafu maisha yanakuwa mazuri. Au unaonaje? Nakupenda.
Wewe kinyago, hivi una akili? Yaani unanisimamisha unaniambia huo upuuzi wako kabisa yani. Sikia nikwambie wewe houseboy. Mimi ukiniangalia sina haja kutoka na houseboy. Upo?
Tena jiheshimu, siku nyingine usije ukarudia tena. Wewe type zako ni mahouse girl. Huwezi ukatoka na mtoto kama mimi mzuri kama mimi. Utanipa nini labda? Eh? Utanipa nini we kaka? Wewe
Sikia wewe dada. Jiheshimu, mimi sio house girl, sio house boy. Alafu hiyo tabia kumwona mtu anafanya usafi unamwita house boy, sio house girl, ukome. Au mimi unaona kwani nyumba inaendana na mtu? Hii hata kilema nakaa humu. Mimi sio nyumba ya baba yangu hii. Hapa ni mama tu kufanya usafi hapa, kumwagia mwagia maua. Ndio hivyo umepita, umejipitisha, nimekuita. Nakwambia nakupenda. Mimi ndio hivyo nakupenda kweli. Kama kweli unakubali, tunakaa pamoja, tunanepa pamoja, tunakuwa pamoja, alafu tunakufa pamoja. Alafu maisha mazuri.
ukijiangalia wewe jinsi ulivyo, muonekano wako mwenyewe umechafuka hapo kwa mavumbi ya usafi. Afu ndio kuniambia mimi nakupenda. Sikia nikwambie tena, naomba ujiheshimu, ujiheshimu tena. Habari kuniambia mimi huo pumbavu wako sitaki. Wewe mwenyewe si unalipwa 50,000 hapa ndani, utanipa nini mimi? Familia yako inakungoja. Wewe mwenyewe matumizi yako yanakungoja. Na mimi utaniweka wapi labda kwa mfano? Kakangu, mimi sio type yako. Katafuta type zako za mahusiano au machizi huko mtaani. Kwanza naona hili unaipotezea ni muda wangu tu hapa. Endelea na usafi wako, bosi wako sijakatoka kabla hapa akaja kupiga makofi sasa hivi.
Kwenda huko. Wewe usiboya usigelo. Kioni chembamba. Mimi sio boy, sio usigelo. Mimi hapa kwa baba yangu.
Sasa samahani kidogo.
Mimi
Yeah.
poa.
Poa kabisa.
Yeah, niko poa.
Naamini uko poa, maana sababu wako unamaanisha uko poa kabisa. Labda nikuulize, sijui unaitwa nani?
Niko Sheila.
Okay, nice name, Roja. Ah, alikuwa anaendaje?
Naelekea huko kwenye mishe zangu.
Sijui naweza kukusindikiza.
Hapana, asante. Nakwenda kwa sasa.
Okay, haina haja. Mimi nisitaki kukupotezea time kwa sababu sijui shughuli gani na ila mimi nina machache tu ya kueleza. Najua unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu wangu au kukutana na wewe. Labda nikwambie nisipotezee time. Najua unaweza kunionyesha. Tazama sura yako, shuti ya mahusiano. Unanipa sito mzito, nashindwa kuidentify nimekutana na mtu au malaika. Unauvuta moyo wangu, unanifanya niwe karibu yako. Natokea kukubali.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unahitaji niwe mpenzi wako, si ndio?
Yeah, of course.
Da. Hebu kwanza nikuone vizuri. Na hata sikuoni vizuri. Shika. Hivi wewe kaka, unajielewa wewe? Unajitambua vizuri kweli? Una akili kabisa? Sikia nikwambie kaka. Kwa jinsi unavyoniona mimi hivi jinsi nilivyo hivi, na uzuri wangu wote una urembo wangu wote huu, alafu nikikuangalia wewe, yaani kabisa hivi mwenyewe kabisa huna hadhi ya kuwa na mimi.
Unaniangalia kwa oga eh?
Hapo sasa nikuulize. Yaani mpaka umeniona nimetoka kule nimekuja mpaka hapa nimekusimamisha, ni kwamba nina akili zangu timamu na ninakielewa ninachokifanya ni nini. Sijui unanielewa? Nina upeo wangu. Ushaona? Sasa unaponiuliza kwamba nina akili, ni kichaa, ni taira, nashindwa kukufahamu. Alafu kama vile unanitusi dada yangu.
Inawezekana ni kweli huna akili, kwa sababu kabla hujanifuata, hujanisimamisha, ulitakiwa ujiangalie wewe mwenyewe, ujifikirie upoje upoje, una haja ya kutoka na mtoto kama mimi, mrembo mzuri kama mimi, alafu ndio unifuate. Yaani hapo nimekuona kabisa akili huna. Nataka nikuulize swali. Una pesa ya kunimiliki mtoto mzuri kama mimi? Kunivisha, kunilisha, kunihudumia kwa kila kitu? Una gari wewe? Una nyumba ya kukaa mtoto mzuri kama mimi? Yaani nyumba ya maana kweli. Hivyo kaka, unaniangalia kwa oga eh? Yaani ninavyokuona kabisa mwenyewe, yani huna hata kitu ambacho cha kunishawishi mimi nikupende. Mimi natoka na watu wenye hadhi zao, watu wenye pesa zao. Alafu sitoki na vimbaumbau yani kama wewe. Nataka nitoke na mwanaume nikitembea naye, yes, mwanaume mwanaume kweli.
Okay, natosha.
Kaka fani kolokoloko tu yani.
Natosha, naomba nenda.
Naondoka ndio, lakini nataka nikupe onyo. Siku nyingine usije ukathubutu ukanisimamisha ukanieleza upumbavu wako. Alafu uwaambie hawa wavulana hapa mtaani, mkome kunisimamisha, mimi sio type yenu. Tu Macheri kinyana.
Una pesa, una gari, una nini? Wewe unatembea hewani? Eh? Wewe unatembea hewani? Ni mademu mwingine bwana. Hivi hivi demu mzima. Alafu mimi kwa nimemjaribu tu, hana lolote maskini ya Mungu, wala hafai kutoka na mimi. Eh? Eti kimbaumbao kimbaumbao, wewe una unene gani wewe? Una unene gani wewe? Ha? Eti una pesa, una gari, unaweza wewe mwenyewe unakanyagia nyayo hapo, alafu una pesa, una gari.
Inabidi bana. Hongera kwa kunenepa. Ndio maisha nimeyapatia. Nipeni habari. Vyombo vyenye sijaosha, yani mkija nyinyi kama vile nina kauvivu fulani kananiingia yani.
Yaani huyu hadi saa hizi saa 7 hivi vyombo hajaosha. Mtoto wa kike huyo.
Jamani, sio naomba tubadilisheni mada.
Nikwambie ukweli, mwanamke kuamka asubuhi saa 12 aoshe vyombo adeki ndani akoge.
Baba mimi sijaoga.
Kwa mnachambana mnaongea, mbona siwaelewi jamani?
Una alishaanza kuamka saa 12 hata siku moja.
Mimi naomba tu tubadilisheni mada. Nimempata.
Mbona ubuyu tena wewe?
Mama,
Ubuyu wapi kazi? Ulete kazi.
Tulia, tulia. Kale kashoga kenu mnakapata? Bwana, kale kademka mtaa, kale kembamba kenye macho kaya lango.
Ah! Hey. Huyu alibebwa na rangi za macho.
Umo umo. Ndio kama kwenye akili yangu. Hivi kale kanajiona kanajisikiaje?
Kwanza anajikuta keki. Yaani angejua mbele hachezi nyuma hachezi. Amekauka kama fitu. Alafu si mpendi yule binti. Handsome boy. Alafu anavaa. Ungekuja kwangu mimi wa kaka. Mama yangu mapema sana nishamkubali.
Usiongee jamani, chance kama ningeipata mimi ndugu yangu.
Ungekutumia eh?
Mtaa mzima angenijua mimi nani. Sasa ulikuwa unashukulia na
Yaani yule hata kipeka kwa dokta apati tabu. Maana mishipa ipo kila sehemu mpaka miguuni. Hapo di una tabia mbaya. Mimi nilijua unasema shoga yangu, nimepata wazo nikajua kuna mtu huko anatafuta mfanyakazi akamsaidia kazi ya mama ntilie apike chai asubuhi. Unaongea mambo ya nani ya kumteta mtu. Yaani kabisa mtu mwenzenu kaumbwa na Mwenyezi Mungu, kaumbika. Mnakuja hapa mnamteta. Watoto wadogo lakini visura kama wazee vile. Mmezeeka yani kwa ajili ya umbea. Umbea umekufikieni hapa. Visura vimewakomaa kama wachawi.
Wewe. Amekushinda hapa eh? Naona. Utaondoka. Nani mchawi? Afu jiangalie.
Jamani,
Nawauliza nyie mabinti, mmeshamaliza kuongea? Hivi nyie mmekosa kazi mpaka mnakaa mnasema ya wenzenu ya kwenu yanawashinda? Ah? Sasa sikieni niwaambie. Ongeeni, nisemeni, mkimaliza kakojoeni mkalale. Tuangalie vile visura vyao vibaya.
Mambo vipi?
Poa.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Fei.
Au una jina zuri sana. Yaani nilijua kani kani upo kule, nakuona upo mbali kule, nikasema yule malaika ameshushwa, ila kwa sababu natembea barabarani. Ah, Fei, tatizo moyo, chanzo ni macho. Nimekuelewa, nimekupenda automatically. Yani natamani wewe ex wangu.
Ife kaka, unajielewa kweli wewe? Mbona sasa hii muonekano wako unaonyesha hili huna hadhi ya kumiliki mtoto mzuri kama mimi?
Nini haya? Mimi nimekueleza tu shida yangu, moyo wangu unavyoteseka, jinsi nilivyokuona. Yaani kwani mimi na nini eh? Kwani nipo kawaida tu.
Hivi kwanza unajua unaongea na nani?
Sinaongea na Fei.
Sio Fei, sema Fei mtoto mzuri. Miss wa hapa mtaani. Mrembo, hakuna binti ambaye anaweza kanifikia mimi kwa uzuri hapa mtaani. Kwa hiyo, yaani hapo umesimama na mtu ambaye ni mzuri kuliko wote.
Fei, mbona kama
Kwa hiyo naomba ukiongea ongea maneno yenye point. Usiniongelee upumbavu. Mimi siwezi kutoka na mtu kama wewe. Yaani kwa jinsi unavyoonekana muonekano wako unaonekana kabisa una pesa. Au una pesa ya kumiliki mtu kama mimi?
Fei, kumbuka mapenzi sio pesa. Wenye pesa wanaeneza. Unaweza ukawa na pesa afu asikuende, asiwe na mapenzi ya kuelewa akakupa malaya. Lakini mimi kuna pesa nikakuenda ukawa mtu mani mpenzi wangu na kujali na kusamehe. Ni mambo ya kawaida tu Fei.
Kaka, mimi sihitaji mapenzi. Mapenzi yanipa mama yangu yanatosha. Tena yanatosha sana. Mimi nahitaji money.
Sawa.
No money, no service.
Lakini nakupa tu wenye pesa wengi wanaeneza. Kwa kuwa makini sana kama unapenda sana pesa.
Mimi hiyo hainihusu. Kwa hiyo naomba siku nyingine usinisimamishe tena.
Fei. We Fei we.
Besha ngazi.
Hebu njoo mara moja.
Ah, nakuja.
Vipi? Poa. Mbona kama umechoka?
Nilikuwa nimelala.
Umelala saa hizi mwanangu? Haya. Lakini maisha haya. Mimi jambo nilokuitia hapa mwanangu. Shangazi nini tena? Shaanza. Umeshaanza. Hayo unayafanya mtaani ndio unataka kunifanyia na mimi sio? Shangazi yangu. Siku zote maisha duniani sio hayo unayoishi. Na kila popote anakopita. Fei, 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 Fei. Huyu Fei kuna nini? Fei tena anajikuta yeye matawi ya juu, Fei anajikuta yeye ndio yeye, Fei anajibisha wanaume, Fei sijui anafanya nini. Fei, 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 Fei. Hivi shangazi yangu una uzuri gani wa kujidaia hivi?
Acha hao wanaume. Hao wanaume ndio unawajibu vibaya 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 vibaya. Nini? Eh?
Sasa shangazi, kuna wanaume wenyewe kwani si wananifuata wenyewe? Alafu cha ajabu sana wananifuata wanaume ni hata ambao ni hata hawaeleweki. Yaani hawaeleweki kabisa, hawana mbele wala nyuma. Hawana hata pesa, mimi hata siwataki.
Wewe wanaume gani unamtaka wewe?
Mimi nataka mwanaume ambaye yani ana pesa, atanijali kwa kila kitu, ambaye ana maisha mazuri. Sasa mimi mwanaume ambaye yani hana kitu mimi si atanifuja tu, yani atanichosha, mimi sitaki.
Nikwambie kitu. Mjomba wako mwenyewe nilimkuta kafupi. Saizi unaona? Maisha sio hivyo. Alafu pesa sio mapenzi. Unaona? Fei fei fei. Shangazi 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 shangazi. Utakuja kuangukia palipoangukia na pua. Shangazi yangu. Niangalie kwanza mwenendo wangu mimi, shangazi yako. Mimi kaka hajaniambia nikufunze hivyo mwanangu. Haya, mimi sina mengi, ni hayo tu.
Basi shangazi, mimi nimekuelewa. Lakini mimi siwataki wanaume ambao wana kitu, mimi siwataki. Ila nimekuelewa shangazi yangu.
Haya. Badilika bwana.
Sawa, hata shangazi, mchana tunakula nini?
Si ndio hao wanaume na wakataa tena hawana pesa, hawana pesa. Wewe fikiri unapewa, una mwanaume umepata mwenye pesa.
Sijampata bado.
Nenda. Kwenye friji kuna kila kitu mama. Sijui utachukua maharage, sijui utachukua nyama, utajua wewe.
Kanyama. Maharage sana. Jana tulikuwa maharage. Leo tena maharage sitaki. Nachukua nyama na kitu. Sasa hapa nje lazima tatu.
Ulipokilala?
Nilikuwa nasikia uvivu.
Haya, kapikie getuni.
Wenyewe.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu. Nikusaidie nini?
Mimi kuna shida moja ambayo umenileta, ila sio mbaya, ni nzuri, ni kitu kizuri kwangu na kwako pia. Yaani ipo hivi, nilikuona siku mbili tatu za karibuni, yaani kiukweli nashindwa sijui nianzie wapi yani. Ila labda kitu ambacho naomba tu nikwambie, kiukweli wewe ni mwanamke ambaye umenishawishi sana kihisia. Yaani najikuta kila ninapokuwa nakuona unaenda mbali sana yule. Yaani kiufupi nimetoka kukupenda sana.
Kakangu pole. Yaani nasikitika kukwambia pole, tena pole sana. Yaani sijakuelewa na wala sijakukubali. Kuanzia juu hadi chini, muonekano wako yani sijakukubali hata kidogo. Hauendani na mimi. Yaani sijui nisemeje. Kwanza yaani unaonekana rafu rafu, mchafu yani. Minywele yenyewe michafu hii. Mindevu. Wewe kaka. Hivi ulipotoka huko hujajifikiria? Kwamba yaani unaenda unamfuata mtoto mzuri, mtoto hapa mtaani, mrembo hapa mtaani. Hujahofia? Eti sasa mimi siwezi kuwa na wewe. Nitakupeleka wapi labda? Nitaongozana vipi na wewe? Nitatambulisha vipi yaani marafiki zangu? Wataka nichekwe? Eh? Unataka unitie aibu we kaka?
Kwa taarifa yako sasa sikutaki. Tena sikutaki tena. Upo? Kwanza naomba ondoka. Shangazi yangu asijakarudi bure hapa akanikuta nimesimama na mwanaume hapa nyumbani. Ikawa kesi. Ondoka kakaangu, sikutaki.
Ila hichi ambacho nimekifanya sio kitu kizuri. Mimi nina moyo. Alafu mimi kukufuata wewe sijakurupuka. Hisia ndo zimenipelekesha mpaka nikaamua nikufuate na kukuambia kwamba nakupenda. Kwa hiyo hebu jaribu kuwa na heshimu hisia za mtu. Sawa, mimi naondoka.
Unanipangia?
Ah, sikupangie, mimi naenda dada.
Sasa haya, ondoka zako.
Ila zingatia nilichokwambia.
Kaka nenda bwana. Ah.
Ila sio mbaya. Wanangu, mnajua nini? Hamna mimi kitu ambacho kinaniuma kama yule demu yule mwembamba hivi. Yaani ni mrefu mrefu hivi anaitwa Sivei. Ah, yule demu anajua kunyali, demu ana kimavi yule wanangu, yule demu misondo unajua.
Kile kidemu chenye macho makubwa kile.
Hicho hicho.
Wasema nini mademu? Ah, mwanangu alifanya kama keki tungefuata kwenye birthday wanangu, ananata kichizi mwanangu. Yaani ile sound yangu wote mikiugoko dusko mwanangu, nikasema shakuja mkakata. Kakataa mwanangu kiwenje wenje afu demu aifanya ile ile mwanangu digili alisema bali nimezima ngoma mwanangu. Yaani ananata mimi ninavyokuambia.
Mimi nilikifuata kile kidemu mwanangu, kitu ambacho kimenikuta, yani kile kidemu mwanangu kimavi mwanangu, kile kidemu misondo miyeyusho kinoma kinajikuta kama queen yani mwanangu hapa kitaa. Umeona? Kile kidemu mwanangu ukame.
Sema mwanangu, nilijua niko peke yangu. Yule demu kaniletea ndichi za ajabu mwanangu, kanikataa vibaya mzee mbele ya zara ya watu.
Muongo.
Kanizunguka kama tiara yani. Tazima.
Muongo, nenda huko. Ah, wewe washoga vipi? Ndio.
Washoga mwenyewe.
Alafu huko vipi mwanangu? Hivi kiume mnakuwa mna akili kidogo tu na mind.
Sikia, unajua nini wao? Waya Sengoto.
Oh.
Oya, kuna kidemu fulani hivi chembamba kina yani kimepanda cheupe cheupe hivi unakipata kile chembamba chembamba hivi kijigeni hapa hapa kitaa hapa kama siku nakielewa.
Aki ya Mungu akijua. Sile bonge.
Sio bonge na wewe acha kuwa boya chembamba hivi jirani yako pale naona cha kwa mshamba.
Ndio mwenyewe ndio huyo.
Sawa, najua unamjua jirani yako pale huyo huyo bonge. Umesikia?
Jirani.
Umesikia? Sasa kile kidemu hapo unapoona hapa wote hapa hapa mazingira maskani hapa tumekitokea, alafu kile kidemu mwanangu kinajikuta kama queen kinoma mwanangu kimenichomolea mzee.
Yaani nyie kweli maboya. Hamna akili kisawasawa. Mapenzi ni kutulia. Mapenzi unatakiwa mtu na relax. Hapo ni cha mapenzi wadogo zangu. Mnakuwa kama hamna akili.
Huyu jamaa pala.
Wewe mzee. Nini?
Jamaa mwanetu naomba zingua, naombaje ushauri kwa.
Ah, wewe jiamini tu.
Wasema nini?
Sana mzee wangu ujue mtagadogo mimi ndio unanielewa, mimi nalomba Mungu wenyewe apende kicha wangu yani.
Mama yangu.
Unanielewa?
Yes, sawa.
Nitakukafini hasa hivi yani.
Mama yangu.
Katai kabisa.
Naenda. Wale naenda.
Oh, jikatae basi. Jikatae basi.
Wewe kwa mimi, wewe haijiamini basi.
Nenda huko nenda.
Ah, ijiamini tusigombane. Ila wewe hauwezi ukatokoza ukakubaliwa. Huyo hapa. Wewe zina akili hizo. Wewe
Wewe fanya kujiongeza basi.
at least habari tunaondoka.
Wewe nani kidege?
Kwa elimu.
Wewe umesikia?
Ila yule demu unampata mimi peke yangu.
Utakuta mibao unajua oya.
Nenda ukamtie baba yako.
Ujizofahamu ndio.
Wala wewe baba yako umeshawa kumtia mabao.
Unajua. Oya we, nani? Kevi, Dusko, mwanangu Kiboko. Oya. Kinege mwanangu toa official jibu tunafanyeje? Mtoto asikuzoee, yule mtoto chura tu. Toa official tunafanyeje siku za hapa kijiweni maskani na kwaje kiboya.
Boya. Popote nitakapokutana na yule leo nambaka.
Safi.
Hiyo ndio yenyewe hiyo.
Hiyo ndio nilikuwa naitaka hiyo.
Hiyo ndio safi.
Hapo sikia sasa. Nikishamaliza kumbaka yule demu, nakuja kubaka yule mlevi.
Ah.
Oh, kina mali sema unajua something moja ujifikirie uje mtu wa bora dem si mtu wa bora dem sio mwanangu au kama uje something moja afu unajua leo ndo muda fresh na mimi mwanangu nataka muishi mwanangu.
Mimi sikushauri mtoto wa kiume.
Kama ile ugali nyumbani mtamu kuliko nisegelea ukeki mwanangu.
Oya.
Eh, vipi?
Sikia huyo mtoto.
Yaani huyu lazima aongee kumba ambazo kaongea, lazima ongee takataka kwa sababu gani?
Lile Maimuna lenyewe lile jike shupa lile jike la mtaa limemkataa.
Si ndio?
Sembuse huyo mwanangu mtoto queen yule, si ndo maana limezoea kukataliwa boya ile.
Oe.
Unasikia? Aona kaongea point jamii dada.
Oe, sikiliza mwanangu, niambie ujue kukataliwa labda kakuepusha kitu gani? Labda na mingwengwe. Nyie vipi nyie wanangu kama chukulia baridi nyie?
Oa, sikia nikwambie afu eti londo, unaogopaje londo? Ushawahi kusikia kuku kaingia? Kula wanaingia binadamu.
Baridi fanya hivyo.
Sasa vipi? Mbona niangalia mpaka naogopa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Ni muda mrefu sana dada yangu nilikuwa nikikutafuta, lakini Allah hakutuweza kutukutanisha. Lakini leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana tena sehemu iliyokuwa sahihi na salama kabisa bila bughudhi yoyote. Dada yangu, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, Mwenyezi Mungu hakuiumba hii dunia isipokuwa ni starehe fupi sana ya muda. Sisi wanadamu jinsi tulivyo, tukae tukijua kwamba hapa duniani tunapita. Hii dunia ni mapito, tuko njiani hapa au tuko safarini na bado hatujafika tunapokwenda. Sasa dada yangu, kuna mambo mengi sana maovu ambayo unayafanya. Watu wengi wanakuzungumza vibaya, na mimi nilikuwa nakusikia sana, lakini kikubwa tu ninachokuelezea kwamba tumuogope sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah atakuja kuhitaji kufahamu, atakuja kuhitaji kujua nini tumekifanya katika hii dunia. Muogope sana Mwenyezi Mungu, muogope sana Mwenyezi Mungu. Nafikiri dada yangu utakuwa umenielewa. Hebu shanielewa?
Umeshamaliza?
Subhanallah.
Umeshamaliza?
Kumaliza sijamaliza, isipokuwa nimehitimisha.
Kwamba sasa hivi umetumwa hapa duniani kwa ajili ya kuja kuchunguza maisha ya binadamu, jinsi wanavyoishi, wanavyokaa, wanavyoendaenda yani, au ni vipi yani? Sikia nikwambie, kama umetumwa, umeletwa hapa duniani kwa ajili ya kuchunguza maisha ya binadamu, chunguza wa binadamu wengine huko mtaani, ila sio mimi. Maisha yangu mimi wewe hayakuhusu kwa chochote kile, yani unisaidii hata kitu. Kwa hiyo naomba iwe mwanzo na mwisho kufuatilia maisha yangu. Yaani utajua mwenyewe. Kwanza umeongea maneno mengi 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 mengi, lakini sijaelewa hata moja, yani hata moja sijaelewa. Sijui umeongea lugha gani, yaani sijaelewa hata moja. Zaidi ya kunipotezea muda wangu tu hapo, nilikuwa na mishemishe zangu huko, umenipotezea muda tu hapo. Hiyo mwanzo na mwisho. Yaani mimi kuja huko nyumbani nakosaje? Kwa mfano, wakati mimi ndo mama shughuli, mimi ndo shoga yake mwana. Kwanza niliandaa mazawadi kede kede na kosaje? Yaani kuhusu sare shoga yangu nimeshaandaa zamani, yaani nimeshaandaa. So
Msichana mzuri sana. Msichana mrembo kama huyu. Hakika nitapita.
shoga yangu yaani hata sijali.
Msichana mzuri sana. Binti mwema. Pata sifa zako. Nakupenda sana.
Nitoka vipi? Jamani. Wewe kichaa? Chizi? Sasa mbona unanikumbatia ni hata sikujui?
Samahani sana.
Oya wewe. Oya. Kwani wewe muelewi huyo watu mzuri wapi bwana? Kwani nyinyi hamjui mtaani hapa ana mendimendi sana. Yani anajikuta ndio queen yani. Afu mshamba tu nao hisi mfagilii. Yaani kama mjamsoma huyu, yeye atakashikaji wenye pesa wale pale.
Mtoto ana
Kwani wewe mguu una chafu yangu? Ah, wenyewe mbona baridi kila mtu tu anafagia huyo. Yaani nyinyi msiwaze wala nini? Sasa hivi ah, dharau yote pembeni.
Sio fresh wala nini. Baya sasa. Niliona kimbia kimbia nini mtoto wa kike mambo. Tulia basi. Mimi sihangaike sana. Nikaenda tembele nyuma, mimi shortcut tu from nowhere yani. Nimekuelewa. Unasemaje kwa sababu?
Waitwa nani kwanza? Kwanza jina lako
Aha, hapo. Ulichelewa wapi? Naitwa Sengoto, Semkupa, Korogosi, Rumani, Kigoto, Nyange Nyange, Mamdudu, Kikasa, Mpada, Ekande, Mtangenange, Sampuli ukavyo usije kusubusa mazi ukaenda ku nisimalizie kwa sababu utapata sababu kulishika. Wewe ushakuwa mke wangu, njoo na daftari geto. Nakutolea. Yaani cha. Nakutolea. Chafu. Niambie vipi? Kuna jipi?
hivi wewe aliyekwambia mimi natoka na walevi nani? Ukiangalia mimi walevi ni type zangu, eh?
Mama yangu.
Sikia nikwambie wewe kaka. Sina ukome, usipende kunifuatilia.
Kusikiza.
Usinisimamishe tena siku nyingine.
Ndio.
Mimi sitoki na walevi. Sina type za walevi.
Kwa hiyo
Mwenyewe uanuka jasho, anuka pombe hapo mikojo tu umejikojolea.
asante.
Alafu mimi nitoke na wewe kweli kabisa.
Na unaonekana tu sio unapenda kutoka na wale. Bonge, sikia nikwambie. Nimeona umenipa kichempati chako bila vyombo, umenichamba, umenisuza safi na naenda kuchamba. Tulia. Nimesepu hiyo, usiogope. Nina umada kwako itachoma. Sikiza nikwambie. Wewe kweli hawezi kutembea na mimi. Kwanza mimi ni binadamu. Sawa. Na ulevi sio sumu wala eti ukajua eti hapo mimi ulevi ndo ndugu ndo nimezaliwa nalo. Kwani ulevi ni kilema? Ulevi sio kilema. Ulevi ni mtu kama unakunywa vinywaji vingine vile soda. Sijui maji. Sikiza nikwambie. Wewe usijifanye kisa bonge ukanichukulia. Naweza nikakufanyia kivuli wewe mwenyewe ukananio. Nenda huko usinitafutie matatizo. Mtu unatongoza kwa kuonelea huruma ya mwenyewe. Yaani sikiza niwaambie na mtoto wa kike. Mpote. Kibao. Ukiona umetongozwa na mwanaume nakuonea huruma.
Wewe kaka, naomba nielewe, sitaki walevi mimi, sina muda na walevi upo. Wewe mlevi, mimi nakupeleka wapi mwenyewe wanuka hapo ulipo. Eh? Kabisa wewe unaanza kuja kukaa kwenye mwili wangu na mikojo hiyo na Mungu wangu.
Mama yangu.
Naomba niondoke. Tena siku nyingine naomba usije ukanisimamisha tena. Sawa wewe kaka?
Ndio.
Ile.
Na ile langu huo ndio mwili. Wewe sikiza nikwambie, nakutana. Yaani wewe sio kama nilijua yaani nakupenda, niko nakudanganya tu. Nenda huko mwema mama yangu ndo akatika. Nenda kwa bonge hilo. Wewe nini una nini wewe?
Mwanamke gani wewe? Usiokuwa mbele wala nyuma. Upo kama kiwiliwili. Bora wewe. Mimi nina mademu kibao. Dadeki. Unaleta ujinga wewe. Mimi kama ukasirika. Nakasirika kweli. Mimi. Basi. Yeah. Mama. Msaada nipo hapa mimi. Wewe nipe nini? Umejiandaa ndio. Unajua Vipo sawa? Wamepitisha? Kama wamepitisha unasema tukapime nini sasa? Eh? Tulia wewe. Mimi sina kutaka. Mimi napenda kukusaidia tu. Bora mimi hapo sikieni wageni watu. Duniani wanaongoza kwa huruma watoto wa kiume. Niwaambieni, mimi ningekuwa na baba kwako, wewe ungekuja kunisaidia. Ningesema tu safi tuwafanye. Bora. Mama yangu ya mimbo hapa mimi zangu mimi nitafanyaje?
Asante.
Ah, sasa hivi nafanya asante. Nilipokusimamisha pale ukanichukulia mimi bora. Ila sasa kuja dada. Alafu siku nyingine usiogope kupita pita mitaani. Nenda kwenu sawa unatoka hapa mimi. Ona. Jambo.
Karibu shoga yangu. Asante sana kukimbia kuleta mzigo wako. Niende wapi tena? Si unajua saa hizi tuna hamna hata ishu za kufanya, kwa hiyo nipo tu.
Shoga yangu nina ugumu.
Naona kwa huyu.
Kwanza na kifua.
Kifua tena.
Niambie. Sio kifua cha kuziba maziwa mama. Kifua cha kutunzia siri shoga yangu ninacho.
Ushaanza basi. Wewe sema tu.
Shoga. Yule binti yule kile chembamba fresh unampata yule?
Kile kichangu doa.
Huyo huyo. Huyo huyo kile kinani kimifupa kile shoga yangu. Shoga hamebakwa.
We.
Wanaume hao. Hawa.
Ndio maana sasa hivi sikaoni hata kakikatiza mitaa, mwenyewe kinajiita mrembo wa kitaa, lakini sasa hivi hata uko mtaani kwenyewe sikasikii.
Afu leo kama ungebaka na mwingine. Majisi anavyolinga anavyonata, aje na yeye ndio yeye katika mtaa. Simpendi. Ngoja simpendi. Na sasa hivi maana haonekani, yote yuko ndani, anaona haibu. Kabaka wanaume watano shoga yangu. Mimi baba yeye shiba.
Wanaenda kuumia sasa.
Huyu si ndo bwanake huyu.
Hapo. Hata usipoziandika shauri yako na familia yako. Wewe nyie ni watoto wa kike wenye akili zenu timamu mazuzu. Mnakaa mnakazi kuongelea wanawake wenzenu.
Bwana mtoto ananuka pombe bwana wewe vipi?
Wewe kale babu yako ndo ananuka pombe mwewe.
Wewe mwenyewe.
Hivi. Hivi wewe mtoto wa kike mzuri unakaa na hiki cheusi makaa. Kina kuelezea tu vitu vya umbea umbea. Wewe unamwonea wivu kubako.
Kwa nini inakuuma nini?
Inaniuma.
Au inakuhusu nini?
Inanihusu. Kei.
Huyu si ndo demu wake wewe.
Hey, ndio bwana wake kumbe.
Inahusu unataka. Alafu sikizi niwaambie, sasa usijichekeshe. Moyo mmoja, mtoto wa kike mzuri, handsome boy. Tulia baby. Anachamba mpaka elewe. Hivi nyie watoto wa kike, wewe ungekuwa unauza maandazi na weusi wako ungependeza.
Majani mkipendeza. Pateni mabwana leo mnakaa vijiweni asubuhi yote.
Hebu toka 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 peke yangu, ondoka bwana, wewe vipi?
Na naisema. Kuondoka naondoka ila wewe
Ah, basi ndio na macho.
macho hayo yako, macho yenyewe umepewa hapo wewe.
Huyu vipi?
Sikizani waambieni. Shobo shobo kushoboka mtu shobo. Acheni.
Kitu hauna kiuno iko muone hivi.
Ba. Wewe
Nenda kwako mpuuzi wewe.
sema sasa. Ongea upumbavu wako nikusikia mtoto wa kike. Yaani mmekaa kizembezembe tu kuongelea wanawake wenzenu.
Muone kijana mzuri unakunywa pombe. Hata ungekuwa unauza samaki tungekuwa na amani.
Wewe babu yako sha kumwambia pale Usanga anapo nini? Anaposuka anavoshona. Moyo mmoja wewe. Ehe, haya. Tumekuja kukusikiliza. Nasema hivi, Rebeka, ongea dada. Nipo hapo kwa ajili yako tu. Ehe, fungu.
Kwanza asante kwa kuitikia wito wangu. Nimefurahi. Sikutegemea kama ungeweza ni. Yeah. Nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie. Kwa hiyo naomba unisikilize. Naomba nikwambie asante. Asante kwa msaada ambao umenifanyia mimi. Umenisaidia. Nilikuwa nataka nibakwe na wale wauni, lakini umenisaidia mpaka niko salama mpaka saa hii. Na pia samahani, nilikuwa nakuona hauna maana, hauna akili, sijui mtu mzuri tu na akili zako mzuri. Sema pombe tu ndio. Naona hapa
Ili kwambie tu kitu dada yangu, dada zangu. Samahani uko peke yako. Nyie watoto wa kike amsaidii mpaka msaidiwe na msaidiwe zenu mpaka nyie msaidiwe. Hivi nyie mna akili gani? Ina maana mimi usingekusaidia usingenisaidia. Ina maana umeona nimekusaidia ndio maana nataka unisaidie. Mimi sio mng'ang'anizi katika mapenzi. Wewe ukaniambia tu bwana kakangu, samani mimi na bwana wangu. Mimi nimuelewa, mimi sio kama Jimax au Brother Hassan. Au yule Johnson anapoumizwa kimapenzi na Emi. Sipo mimi. Adi pale anaumizwa na kimapenzi na dogo moja aitwa Divi. Atajua mbona leo na wachana tena, hey, watakoma. Ila relax. Usiogope. Hiyo ni sehemu hiyo kwa ndani. Mimi bwana ni mtu mwenye akili zangu timamu, mwenye mipangilio yangu timamu. Yaani kwa kifupi mimi ni mtu wa kupangilia vitu vyangu kwa timamu. Wagosi wakaa kula sema hivi, wagosi ndo mbui, hii ndo mbui. Ila usongee sana ukaniona kidogo kama sina akili. Mimi nimekusamehe. Kuna jengine mimi nataka niondoke.
kingine mimi nimekubali ile ombi lako. Uliomba niwe mpenzi wako. Nimekubalia, naomba tu wapenzi kuanzia leo. Nakupenda Sengoto. Nakupenda sana.
Nikupatie.
Kweli nimekubalia.
Mimi kitambo.
Sio hivyo. Kwa hiyo kuanzia wewe mpenzi wangu.
Tena mimi ndo mpenzi wako wanaposema mleki. Ndio wanaposema.
Umekubali kabisa yani.
Nimekubali.
Mimi nafurahi sana kweli kusikia hivyo, lakini pombe lazima uache. Kwa nini pombe lazima uache?
Mwembamba sasa hapa ndo mnafiki na mwana.
Sasa utaendaje nyumbani hivyo ukiwa umeelewa? Ufikisha shangazi yangu nini atakuelewa? Mimi nataka siku kikupeleka nyumbani, yaani uwe smart, uwe yaani haujalewa. Maana asubuhi asubuhi tu yaani unalewa.
Sikia kinachoshembamba kina tabu. Sasa kwani pombe ni donda ndugu? Hii sina kunywa tu inatoka. Mimi nenda sijui.
Suruali yangu inaitwa Mokanchizi. Nikipiga na kile kitu changu kimekaa hivi, msubiri kwanza, anakupiga hivi, akwambia tulia kwanza. Hiyo wakati nilinunuliwa 2030 mwaka jana. Nimekaa hivi, subiri kwanza. Na shati langu fulani jeupe napigwa pasi na mtoto mmoja aitwa Jessica. Ni dobi.
Jessica tena?
Ni dobi.
Nichumu basi. Na mimi.
Makelele.
Ah, amekuweka alama.
Hiyo hapo kwa sababu bibi wangu nimekwambia kumbe ana wivu. Na mimi ninapopenda mapenzi ya hadharani hivi kila mja nione. Kuna watu wengine wazuri wazuri wakina Ema, wakina Jackson, wakiniona hivi wanalala. Wakina Wadi, wakina watoto wengine wadogo wadogo kwa mama yao. Napenda waniangalie. Sema nini? Mimi ndio nakupenda ila nisije nikamaliza mambo hiyo ni mashamba yako.
Ah, baby.
Mdomo koma, nisamee. Tunaenda huku au
Sijui wapi tunaenda.
Kariakoo?
Na yako tena.
Mimi naongea nini? Dada rangi yake nyembamba. Tuondoke twende huku.
Sasa tunaenda wapi?
Kariakoo. Wapi? Nyumbani kwako kwetu.
Yule nifurahishe. Mimi ndio maana nimekupenda, yeye nimekupenda bure.
Sawa. Wewe. Tuondoke. Soma nyumbani.
Oa. Maskani hiyo au sio? Katimba wazee kama 10. Ndio nifanye. Nikatisha hivi. Wangetishika mimi nikatoboka dogo. Pia nikimomoa wenyewe wanajiuliza, huyu mwanangu amepita huko.
Wewe mwanangu na ujanja wako wote mwanangu umetimba.
Ukatoboa. Kwa hiyo mzee, acha mapepe, shingo feni macho gari. Oa babu, tuliza mshono, naona ukeleketa zima ngoma hapa Kilomba, alafu ile maisha bongoni unajua babu.
Yaani ukijifanya mjanja kama sungura, nipo hapa subiri, mruka miti mingi. Nini tulia. Oa. Mwana shemeji yenu. Mimi ndo handsome boy wa mtaa mzima. Yaani hadi ikijua mimi ndo handsome boy. Nini?
Wewe si nilikutongoza mimi na mwenyewe nimekutongoza wewe mbele ya hadhira ya watu.
Sasa unataka nini? Boya nini? Oa, baby. Huyu hapa. Huyu hapa ndo mama.
Oa. Nishakwambia mimi nalomba Mungu wenyewe apenda, ni mitume jua nalomba. Hiyo tarabu ile kama ubunge ushaupa tena Oktoba kipindi cha uchaguzi.
Mwanangu ananichukia huyu. Baby. Huyu ni Idi Amini dada na yule pale shoga. Niyo wote mashoga.
Shoga baba yako.
Hii babangu atajua mwenyewe. Ila leo inawauma. Yule pale anaitwa Steve Katete, yule pale Kibowise. 07. Baby, nikwambie tu kweli.
Wewe mwanamke wa kunkata mimi ukamkubali Sengoto kweli jamani hivi wewe mwanamke hizo jamani hebu tuongeeni ule ukweli jamani hii si kejeli.
Yaani
Mchizi analia.
Na ngojeni niwaambie mimi na nilie mimi inanitia maumivu kwa sababu hichi kitu ambacho mimi nakiona hichi sio kitu cha kweli, ni kejeli. Alafu kingine wewe mwanamke atakao shtakiwa na vyombo vya dola.
Oa Steve Katete.
Yaani huyu mwanamke wewe umesikia, ukienda kwa vyombo vya dola unapotea kwa hichi ambacho unakifanya. Wewe huwezi kumkejeli ndugu yetu, wewe huwezi kuishi na Sengoto tukejeli, alafu hiyo kejeli. Mimi inaniuma mimi kama mwanaume sio kweli.
Wachane.
Mambo zenu shemeji zangu.
Sawa.
Kwa rojo unazotuletea sizo nani shemeji zako sasa?
Sababu una hasira mchezo hautaji wewe.
Wewe sikiliza, njiwa ana shemeji, mbwa ana shemeji, hata jiwa mwenyewe ana shemeji, sehemu sio shemeji, chula tu moja. Kwa chuping kilo mbaya.
Baby, naomba umsikilize aliongea. Ana roho mbaya huyu. Sura yake yenyewe kama chupi, sio? Brother, nakukubali sana mimi kama dada yako. Naomba uambie ukweli.
Jamani shemeji zangu, kuna kitu mimi nataka niwaambie. Na nitakachowaambia ni lazima mkubali na mkielewe. Kila binadamu ameumbwa na hisia, nadhani kila mtu analijua hilo. Na hisia za binadamu huyo zinatoka kwa mtu ambaye anayempenda na anayemtaka. Mimi hisia zangu zimetoka kwa Sengoto. Nampenda sana Sengoto.
Hebu kaa kimya wewe. Wewe Sengoto una handsome boy gani wa kunishinda mimi kukubaliwa na mwanamke kama huyu kama sio maajabu? Mimi nakwambia yeye umesikia wanangu? Hii kejeli. Yaani hii kejeli ambayo mwanamke kafanya hii ni kejeli. Hichi kitu hakiwezekani.
Alafu mimi kinaniuma, mimi siwezi kukaa na hiyo ndoa yenu haidumu. Haidumu, haki ya Mungu.
Waje yala, jeyala, jeyala, zima ngoma wasema nini za ungejela zako utakuja huko mfanye ushapata ubunge na
Kama itadumu mimi chini.
Mimi nenda unaenda kunywa huko baby, malizia tuondoke.
Kwa hiyo jamani, yaani kitu kikishatokea ni lazima mkubali matokeo. Najua wengi wenu sana mnatamani kuwa na mimi, lakini ndio hivyo, Mungu hajapenda na ndio ishatokea hivyo. Mimi kuwa leo hii na Sengoto ninampenda, na huyu ndo mpenzi wangu, ndo my sweetheart, my carpet, my love.
Ona si
Yaani kiufupi, huyu ndo mume wangu, ninampenda.
Changanya.
Hizo tabia zake nyingine mimi nitambadilisha, wala sijali kwamba ana nini wala nini, tabia inabadilika.
safi
Lakini ninachoangalia mimi kwangu ni hisia, hisia zangu zimetoka kwangu, zimekuwa kwangu.
safi.
Kwa hiyo naombeni mkubalie.
Hata zinibadilisha unajua nini, nisiongee sana ila pombe ataniachia. Na asante, sikupingi kwa hilo.
Hapana, pombe pia unaacha.
Mbebe, simama. Simama hapo. Niwape kichempati chao. Na hapa kichempa, simama. Kama wanaume kweli piga tano. Mama yangu, tuondoke. Kizani waambieni, ukweli ni kwamba 07 yaani nakwambia kibao hisi nakukubali sana. Ila ndo umemkosa demu. Ndio. Tuondoke wewe wangu. Kwanza tulia. Hebu. Wewe, Bibi Amini dada unamuonaje? Sema mbusu. Mtoto anajibebisha kama tuachane hivi.
Sema wewe, yani usipite kwenye anga zangu nitakukafeni masaa 24 mdogo wangu. Kiroho mbaya ni unanielewa ni.
Kwanza fanya hivi. Naomba hivi, nawapungia na nyewe mapunga.
Watu muona mahindi nini ya mpunga babu?
Na kufuata huko kucha.
Njoo sasa.
Ndio.
Gedele nini tena siku na masaa 24 nitakukafeni hapa tupo nile itikeli tu.
Nini? Utajibu. Acha hasira. Hasira hasara hadi asikia wenga alivyosema. Kichwa kama blaza sana.
Jamani.